Yaani ngoja, msanii namba moja Tanzania ni nani?
Ni Diamond Platnumz baby. Ye fundi mwenyewe mtu mbadi.
Ndio msanii namba moja Bongo?
Mali kweli yule Platinum mwenyewe Simba ndio msanii namba moja. Sasa utamtaja nani babu?
Si Harmonize?
Harmonize msanii. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg?
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg?
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes. Change mic.
Tu.
Mashabiki wengi wa Diamond Platnumz mnakuaga mmepoa sana mwanangu.
Ah, wewe sisi tuko lesa afu tuko moto. Sisi tuko lesa afu tuko moto.
Mashabiki wa
Platinum mnyama mtumbadi mali kweli. Ujue ile mali kweli ujue.
kweli nani huyo?
Mali kweli huyo Platinum. Mali kweli mtumbadi.
Diamond.
Yeah, anajua sana jamaa.
Haya wa Diamond uko wapi mwanangu kwenye game ya muziki?
Ina maana umuone au? Ina maana wewe umuone Diamond ukali wake au? Unajua kuna vitu vingine sio nataka kushindana shindana tu na mtu. Mtu kama kakutoa, shukuru Mungu. Maisha yaendelee, angalia game lako. Usishindane na baba yako. Shaelewa vizuri?
Mimi sijakupata, unamaanisha nini mwamba?
Yaani usishindane na baba yako. Baba yako baba yako tu. Kwa hiyo Mnyamwezi mwenyewe fundi mtumbadi Platinum baby. Yule Harmonize yule atulie tu kwanza kidogo. Atuache kidogo tufanye mambo yetu. Yeah.
Wewe asifanye kazi.
Kazi afanye lakini yeye asilete habari zile za kujishosho sana kwamba anajua sana. Babake babako. Hivyo unaweza kumpinga babako? Eh? Babako unaweza kumpinga? Huwezi kumpinga babako. Kwa hiyo atulie, ana seti mziki fulani ule wa kidwanzi. Atuachie wenyewe Wanyamwezi tufanye mambo yetu, tukae tuishi kama anavyoishi Platinum mtu mbadi mali kweli Simba yule Mnyamwezi yule. Chanela vizuri Mnyamwezi anavyoshikia hivi na maana unajua kabisa huyu Mnyamwezi. Platinum mwenyewe baby.
Hebu niambie mziki mzuri uko wapi? Mziki mzuri uko wapi kati ya King Music, Konde Gang na WCB?
Miziki yote mizuri. Sema tu kutokana na ujumbe tunavyofikisha. Ila miziki yote imesimama iko bomba. Ila sisi huko katika watu wa Wasafi huko. Sisi tunakwenda kileo, unajua mziki upo kileo ujue. Au vipi bwana?
Sio kamata kamata.
Yani mziki upo kileo yani.
Kamata kamata nini mnakamata nini?
Hivyo hivyo tunavyokamata yani ndio hivyo tunavyoshika sisi. Mziki upo kileo. Mziki hauna mapambano nini ile kulumbana lumbana mara kidongo hivi. Mnyama yeye anaga habari za kumdisi mtu. Mnyamwezi mnyama mwenyewe hana habari za kumdisi mtu. Yeye anaangalia baadaye mimi nafanya nini. Shanisoma eh?
Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anaimba nyimbo za vijembe siku zote. Inakuwaje bro?
Vijembe wapi mwanangu? Diamond mimi sija kumwona anaimba nyimbo ya kijembe yani. Diamond kama yeye ipo kama yeye tu. Yaani ukimwona mtu anasema Diamond kaimba nyimbo ya kijembe labda yeye ndo ana vijembe. Ila Diamond nyimbo za vijembe hana. Na sijai kuviona vijembe. Mimi namuona Mnyamwezi anakoga, anaimba vizuri, watu wamesimama. Na watu wanamuelewa.
Nyimbo za Mondi huwezi kuangalia na watoto wala na wazazi wako.
Nyimbo za
Za Mondi.
Kwa nini usiangalie za macho ametoboka? Nyimbo za Diamond usiangalie macho ametoboka, wewe inakuwaje? Au umevaa nini barakoa machoni? Au inakuwaje? Nyimbo za Diamond zinaangaliwa sehemu yoyote. Mimi sijai kuona nyimbo ya Diamond eti mtoto akosa kuangalia. Sio kweli. Ukimwona mtoto hajaangalia nyimbo macho yake mabovu au kipofu.
Kwa mfano ile anachukua, anaweka, wa, unaweza kuangalia na watoto na wazazi.
Sasa tunategemea sasa hivi si utandawazi baba, mziki unabadilika. Wanataka tuende kitu tuimbe kina nini kidwanzi dwanzi kila siku. Shaelewa vizuri. Yaani mziki unatakiwa ubadilike. Sio kama kila siku unaimba kitu kimoja tu hivi na tunaenda kiutandawazi. Hata wenyewe uko mbele madoni nini wanabadilika day in day out. Ushasoma vitu vina change yani. Kwa hiyo Diamond anavyobadilika, yani mwacheni abadilike na anabadilika sio kidogo, jua anabadilika hadi kwenye magari ujue. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako. Umeelewa baba? Yaani gari hata ukipewa na baba yako wewe ni la kwako. Kwa hiyo Diamond kaanza na bajaji. Sasa hivi kuna lozi lozi katulia. Kwa hiyo ndio muziki unatakiwa kama vile yani. Kwa hiyo jamaa sio kumdisi yani wamuache tu yani.
Msanii pekee aliyeenda Marekani kupiga picha na wasanii wakubwa.
Wasanii wapo kibao Marekani kupiga picha wasanii wakubwa. Ila yule ni Mnyamwezi. Ndio lazima akutane na madoni wenzie. Yaani Ndio maana yake, yani kwamba ni msanii wa mauzo yani.
Msanii wa mauzo.
Bila yeye wewe huwezi kufanya kazi na huwezi kula bila platinum. Sababu lazima uingie katika mambo yetu yani. Sio yule mnyama mtu mbadi, mali kweli namkubali mwanangu. Chanela vizuri eh? Yeah.
Msanii pekee ambaye amekuwa muongo muongo sana. Nina nyumba 126 lakini nyumba hazionekani. Nakuja na ndege anaishia maneno tu, ndege haiji.
Sasa nisikilize kitu mwanangu. Ndio maana yule akaitwa msanii. Siku zote msanii hawagi mkweli, msanii muongo. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, msanii vile vile. Naweza nikakufanyia kitu, nikakwambia kitu lakini kikawa sio kweli. Kwa hiyo msanii siku zote ni mtu wa kutunga na kurekebisha tu mambo yake ili mradi yakawe sawa. Ya kwa hiyo Diamond hata kama kwamba analeta ndege, wewe usishangae mnyama. Anaweza akadondoka na ndege kweli na anaweza asilete ndege kwa sababu yeye ni msanii muda wote anahitaji kiki. Shansoma. Sasa huwezi kupata kiki bila kujipromo. Shansoma. Kwanza wewe mwenyewe unajikubali, Mnyamwezi unafanya kazi vizuri, maisha yanakwenda. Lakini kama hujajikubali wewe mwenyewe, sasa nani atakupa kiki? Lazima kiki ianze kwako, kama unavyoona mimi mwenyewe kiki naanzia kwangu mimi. Alafu wengine wote wanafanya nini? Wanatulia. Kwa hiyo sasa ukaanza kunidiss, kunifuata, ndio hapo mimi unanipa nini? Unanipa promo mtu mbadi. Yeah.
Msanii ameshusha ndinga, tairi feki, tairi mbovu.
Matairi hata magari mengi yanakuja mjini, matairi hayana, wengine wananunua hapa hapa. Kwa hiyo swala la tairi mimi sihusiani nalo. Hilo tairi ataenda kununua lingine jipya. Siwezi kudoubt tairi. Hata mimi tairi mimi natembelea kwenye magari. Nafikia wapi?
Ukiangalia zile ndinga ni za kwake kweli?
Hiyo ya kwake sio ya kwake, sisi tunajua kwa sababu yeye kasha shoot, kashapeleka katika mambo yake ya Instagram nini, imeonekana kwamba kaji proud kwamba ni ya kwake. Basi ni ya kwake. Sasa wewe gari nimesimama nayo mimi, alafu nikwambia wewe ya kwako itakuwa inawezekana wapi na wapi brother? Mbona vitu vitu tofauti?
Msanii anaimba nyimbo inaitwa iyo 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 ndio nini?
Sasa msanii, ndio maana nikakwambia brother, muziki unabadilika. Usitaki asi ukaimba sketi. Siku moja unaimba suruali bro. Unanielewa vizuri sijui?
Godoro yameroa si nini?
Magodoro yamesimama kaitwa msanii. Yaani msanii ni mbunifu. Msanii aweza kakaa siku moja, sometimes anaweza kaja kaimba hata kitumbua yule. Mkaanza kucheka, kitumbua kimekuaje? Kumbe mtu kashakaa akili yake. Sasa mimi mwenyewe unavyoniona naweza nikakaa nikatunga kitu kikaeleweka. Unaona sasa naweza nikakaa nikatunga hata kiatu kiapo kimenyoka. Ili mradi kwa mimi nimesimama katika kitu gani yani? Yeah.
Bwana, ukiangalia kwa haraka haraka mwanamuziki Diamond Platnumz abadilishe kitu gani kwenye kazi yake ya muziki?
Yaani cha msingi atulie tu, abadilike anavyotaka kubadilika yeye. Yaani anavyobadilika yeye na sisi tunampokea. Yaani asibadilike akawa mwanamke tu, ila abadilike kama anavyotaka kubadilika kimziki, abadilike anavyotaka, yaani aimbe anavyojisikia yeye. Akitoka huko apige huko apige huko apige huko. Yaani cha msingi sisi tunasikiliza nini alichokiimba na nini anachokifanya. Ndio hicho kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Msanii anayevimba mjini.
Yes, ndio lazima avimbe kwa sababu si ndio iko peke yake Tanzania. Unafikiri kwamba unajua Diamond, labda nikwambie kitu kimoja.
Msanii, ngoja, msanii namba moja Tanzania ni nani?
Ni Diamond Platnumz baby. Yeah, fundi mwenyewe mtu mbadi.
Ndio msanii namba moja Bongo?
Mali kweli huyo Platinum mwenyewe Simba ndio msanii namba moja. Sasa utamtaja nani babu?
Si Harmonize?
Harmonize msanii. Harmonize sio msanii bwana.
Tembo.
Tembo anakaa mjini. Tembo anakaa mjini. Tembo anakaa shamba babu, anaangusha mio za watu huko. Ndio kama Kazi yake mimi si naweza nikasema naiona, lakini kwamba sio kama kwamba Harmonize kuimba ajui.
Uoni kazi yake?
Harmonize kuimba anajua. Ila kama akitaka kufanya mziki wa kudiss atafeli yani.
Kati ya Diamond na Harmonize, nani anaimba muziki ya vijembe?
Mimi nahisi kwamba mimi naona Diamond yuko peke yake yani kimpango wake yani. Yeye anaangalia life lake yani. Ila sisi huko watoto wadogo wadogo, kwa sababu unajua hata baba yako akiwa kapotea, labda kama unamuona baba yako kapotea, lazima utakuwa kama unamdisidisi fulani hivi, lakini babako babako tu. Babako babako tu.
Bwana, pamoja sana jina.
Mimi naitwa Chanaga Tumbadi mali kweli hapa. Yeah.
Anachukua, anaweka.
Yeah, huyo fundi baba.
Bwana, pamoja sana.
Usijali mwanangu.
Naona jamaa akatema madini kweli kweli, ni shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na siku zote mashabiki wa Diamond wanakuaga wamechangamka kweli kweli. Mzee, kama kawaida.
Fresh.
Msanii, ngoja, msanii namba moja Tanzania ni nani?
Ni Diamond Platnumz baby. Fundi mwenyewe mtu mbadi.
Ndio msanii namba moja Bongo?
Mali kweli huyo Platinum mwenyewe Simba ndio msanii namba moja. Sasa utamtaja nani babu?
Si Harmonize?
Harmonize msanii.
Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako. Ujue jinsi alivyo Platinum mnyama anabadilika hadi kwenye magari. Magari anza na bajaji, sasa hivi kuna lozi lozi ujue.
Yale magari aliyopewa na Snoop Dogg.
Hiyo kupewa atajua yeye. Yaani hata wewe ukipewa na baba yako la kwako.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes.